Naomba tuketi. Leo Jumatatu tarehe 7 tunaleta maombi yafuatayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa maombezi Mtakatifu Kawakashia akiombea familia yake baraka na neema ya Mungu. Anamshukuru Mungu kwa neema na baraka kwa familia na kwa huruma ya Moyo Mtakatifu, na waombea kazi na mipango ya wa familia na dada yao warudi nyumbani. Wanawaombea wakimbizi, wafungwa, mateka na wagonjwa wa muda mrefu na wale walio kwenye mateso makali. Kumshukuru Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu kusimamia familia na kuomba asimamie miradi ya ujenzi wa familia. Iombea nchi yetu kwa maombezi ya mtumishi wa Mungu Julius Nyerere. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa yote aliyomtendea. Kwa maombezi ya Mama Maria, naomba ulinzi na amani katika familia yake. Anamshukuru Mungu kwa baraka na ulinzi wa familia katika mwaka 2024 na anaomba ulinzi na baraka mwaka 2025. Anamshukuru Mungu kwa mtoto wake Collins kufaulu mitihani yake ya kidato cha 4 na pia kwa uponyaji wa mzazi wake. Kuomba ulinzi wa Mungu kwa familia ya Kagombe na jamii nzima kutokana na vita nchini Kongo. Kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyoitendea familia yake na kuomba neema na baraka zake katika mwaka huu. Pesa Goro anaomba Mungu amjalie furaha, baraka na mafanikio zaidi katika kipindi cha siku ya kuzaliwa kwake. Kumshukuru Mungu kwa baraka na mafanikio ya watoto wao shuleni. Niombee marehemu Wandara Zediti, Jennifer Jerome, Cecilia Mapunda, Adolati Ben, Gabriel Vincent na marehemu wote, Richard Chikungu, Edith Margaret, William Mageni, Edward Lowassa, Baraka Lowassa, Thomas Mumba, Penina Akudima Maglis, Isaac Mumba, Rafael Lowassa, marehemu wote wa ukoo wa Mumba na Lowassa, marehemu William Kisute, Juana Kisute, Joseph Wangwe, Benedetta, Benedicto, Noela, Maria, marehemu wote wa ukoo wa Kisute, Wambura na Magila, marehemu Kefa Paul, Tabia Mumba, Ida Krista, Gaspar, Emmanuel, Albert Pressure, Beda, Matias Moshi, Margaret Moshi, Joseph Kapya, Baraka Kapya, Wazika Nonga, Halima Maulidi na marehemu wote wa ukoo wa Moshi, Kapya, Nonga na Maulidi. Nicholas Status, Frank Status, Mary Sato, Renata Manseri, Alex Basila, marehemu wote wa ukoo wa Manseri, Elias Salema, Adelaide Sanai, Philip Ephraim, Wena Wong, Alfred Wong, Anna Kikuste, Anna Kapolo na marehemu wote. Immaculata Kaijage, Prisca Pesha, Peter Macha, Michael Mgizi, Antonio Stella, Zani, Vai, Elizabeth, Cesare, Victoria Ruyagi, Emilio, Father Vincent Manya, Christian Ruyagi, Emily Ruyagi, Salome Ruyagi, Boniface Ruyagi, Peter, Rhoda, Loretta, Samuel, Damian Ruyagi na marehemu wote wa Ruyagi na Lowassa. Peter Matias Komba, Sasa Paul Ngoma, Sasa Regina Laida, Sasa Rosa Mjali, Sasa Adalberto Mlewa, Vitalis, Dora, Elena, Nicholas, Adelaide, Gervas, Dorata na marehemu wote wa ukoo wa Siliwa na Mami Gilbert Maria. Maria Maria, Olivia Maria, Anna Felista, Evelyn, Dr. Mahmoud, Pastori Masalu, Cecilia Boniface, Margaret Masalu, Ana Kikombe, Cecilia Mkoa, Lucia Mwita, Oswald Lino, Boniface Otito na marehemu wote wa ukoo wa Mtume wa Lino Binja, Alice Mkoko, Huruma Mbeyu, Martin Kuzikura, Lucia, Samuel Cosmas, Celestina na marehemu wote wa ukoo wa Kuzikura, Mkoko Mbeyu, Tatu, Alice Kaimba, Margaret Paulo, Victoria Rose, Thomas Masau, Felix Otuo, Grace Peter, Salome Mnyama, Azia Komo, marehemu wote wa familia ya Masawe, Kiraba, Glory, Agnes Banda. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Ndugu waamini, leo Jumatatu ya tarehe 7, katika somo la kwanza tunapewa tafakari kutoka kitabu cha Nabii Danieli. Kunatokea wazee wawili wanasingizia uongo kwamba binti Susana ameanguka katika dhambi ya uzinifu na kijana mmoja. Kumbe wao walikuwa wamejaa tamaa, na hiyo tamaa ikawapelekea katika kutimiza hiyo tamaa, lakini walipokosa nafasi ya kutimiza tamaa yao, wanasingizia dada huyu, na hukumu inatolewa kwamba huyu auawe. Lakini kwa sababu Susana alimlilia Mwenyezi Mungu akasema, haya ni uongo tu na kushuhudia uongo, Mungu nipiganie. Na basi Mungu akamweka roho yake Danieli, na huyu Danieli akasema kwamba hawa wazee wawili watahojiwa, na walipohojiwa wakasema kwamba wao wameshuhudia uongo. Na Zaburi ya 5 inasemaje? Anayeshuhudia uongo atauawa. Basi hukumu inatolewa kwa hao wawili walioshuhudia uongo wauawe. Tuombe Mungu tunapoendelea kipindi chetu cha Kwaresma kwamba sisi tuombe Mungu atupe Roho Mtakatifu tuweze kushinda tamaa zote na vishawishi vyote, ili tubaki tunamrejea Kristo ambaye alikufa na kufa kwa ajili yetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tunapostahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwamba nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, unatutajirisha kwa baraka zote, kwa njia ya neema yako sisi na vipaji, utujalie kutoka katika hali ya zamani na kuingia katika hali mpya, ili tuandaliwe kwa utukufu wa ufalme wa mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Danieli. Waliohudhuria wakasadiki, wakiwa wazee wa watu na waamuzi, hivyo wakahukumu auawe. Mara Suzana akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Mungu wa milele, wewe wajua yaliyositirika, wajua mambo yote yasije kuwako. Wewe wajua ya kwamba wanishuhudia uongo, na tazama, imenipasa kufa. Walakini sikufanya kamwe mambo kama hayo ambayo watu hawa wameyabuni juu yangu kwa ukorofi. Naye Bwana akasikia sauti yake. Kwa hiyo alipochukuliwa huyo kwenda kuuawa, Mungu alimtosheleza roho kijana mmoja jina lake Danieli. Naye akapaza sauti akasema, mimi simo, mimi sina hatia kwa habari ya damu yake mwanamke huyu. Mara wote wakamgeukia wakasema, maneno hayo uyasemayo maana yake nini? Akasimama katikati akasema, enyi Bani Israeli, mmekuwa wapumbavu hata kumhukumu binti Israeli bila kuhoji wala kupata hakika ya kweli. Rudini hukumuni, mradi hao wanamshuhudia uongo. Basi watu wote walirejea kwa haraka, nao wale wazee wakamwambia, njoo uketi kati yetu, utujulishe habari hiyo, endapo Mungu amekupa wewe heshima ya mzee. Hapo Danieli aliwaambia, watu hawa wawili watengwe, nami nitawahoji. Basi wakisha kutengwa, akamwita mmoja wao akamwambia, ewe uliyepata kuwa mzee katika uovu, sasa dhambi zako zimekukalia ulizozitenda zamani kwa kuhukumu isivyo haki, kumpatiliza asiye na hatia na kumwachilia mwovu. Lakini Bwana asema, asiye na hatia mwenye haki usimuue. Haya basi, wewe umwone kwa macho useme, chini ya mti gani ulipowaona wakikaa pamoja? Naye akajibu, chini ya msandarusi. Danieli akasema, hakika umesema uongo juu ya kichwa chako mwenyewe, maana sasa hivi malaika wa Mungu amepokea hukumu ya Mungu akukate vipande viwili. Akamtenga huyo tena, akaamuru kumleta yule mwingine, akamwambia, ewe mzao wa Kanaani, wala si wa Yuda, uzuri umekudanganya na tamaa imeupotosha moyo wako. Hivyo ndivyo ulivyowafanyia binti za Israeli, na kwa hofu walitembea nawe. Bali huyu binti Yuda hakuweza kustahimili uovu wako. Haya basi, nawe useme, chini ya mti gani ulipowaona wakikaa pamoja? Naye akajibu, chini ya mkwaju. Danieli akamwambia, hakika wewe nawe umesema uongo juu ya kichwa chako mwenyewe, maana malaika wa Mungu yu tayari anakungoja mwenye upanga akukate vipande viwili, ili awaangamize nyote wawili. Mara hiyo makusanyiko yote wakapaza sauti kwa nguvu, wakamhimidi Mungu awaokoaye wamtumainio. Wakaondokea wale wazee wawili, kwa maana Danieli ameuhakikisha ushuhuda wao kwa uongo hata vinywani mwao wenyewe. Wakawatenda kwa torati ya Musa kama vile walivyokusudia kwa ukorofi kumfanyia jirani yao. Wakawaua, na mwenye damu isiyo na hatia aliokolewa siku ile. Neno la Bwana. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Uliuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Waandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Kati ya bonde la uvuli wa mauti. Hakika wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Maneno yako, e Bwana, ni roho tena ni uzima. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Yohana. Utukufu wako ee Bwana. Yesu aliwaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi ni peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninayeshuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yuko wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamjui. Kama mngalijua mimi, mngalimjua Baba yangu. Maneno hayo alisema alipokuwa akifundisha hekaluni, katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Neno la Bwana.
Wimbo kurasa 123. Bwana tuelekee, tuhurumie, kwa kuwa tumekukosa. Bwana tuelekee,
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako
Na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake. Ee Bwana, tunakuomba utujalie sisi tunaojiweka tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu, tukutolee kwa furaha mioyo iliyotakaswa kama tunda la kujiadhimisha kwetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na tendo la wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba mtakatifu, Mungu wa milele. Wewe uliwawekea mema wanao Petro na Paulo kwa ajili ya kutakasa roho zao, ili wao kwa kuyahamisha mawazo ya tamaa mbaya waache kuyaegemea mambo yapitayo, bali waambatane zaidi na yaliyo ya milele. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema bila mwisho. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana. Ee Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa njia ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Ee Bwana, tangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na kufufuka kwa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Papa wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Henry mcha Mungu, askofu msaidizi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini ya ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele Mafundisho ya Mungu tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada ya huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na kuja Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama vile mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za
Wimbo ukurasa 48.
Mwili.
Bwana asema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba ili tukiisha kuimarishwa na baraka ya sakramenti yako, kwa njia yake tusafishwe siku zote makosa yetu, na kwa kutupasa Kristo tutembee upesi kurejea wewe, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana